Wafanyabiashara wengi hawana utaratibu wa kuandika taarifa za mizania ya biashara zao. Taarifa ya mizania inahusu mali, madeni na uwekezaji katika biashara. Taarifa ya mizania inaonyesha thamani ya mali iliyopo kwenye biashara, madeni inayodaiwa au inayodai, thamani ya uwekezaji katika au uliofanywa na wawekezaji kwenye biashara. Na kwenye video hii nitaeleza mambo 6 kuhusu utengenezaji wa taarifa ya mizania ya biashara. Sasa hebu tuangalie mgawanyo wa taarifa ya mizania ya biashara, yaani mali, madeni na uwekezaji katika biashara. Taarifa ya mali, madeni na uwekezaji katika biashara imegawanyika katika sehemu kuu 6 kama zifuatazo. Sehemu ya kwanza ni mali ya kudumu, yaani fixed assets. Hii inajumuisha vitu kama vifuatavyo: nyumba, magari, vifaa vya ofisi na furniture. Sehemu ya pili ni mali isiyo ya kudumu, yaani current assets. Hii inajumuisha vitu vifuatavyo: madeni ya wateja wa biashara, fedha iliyoko benki au kwenye sehemu ya biashara, na thamani ya vifaa ndani ya bohari au store. Sehemu ya tatu, madeni ya muda mfupi, yaani current liabilities. Hii inajumuisha thamani ya vitu na vifaa vilivyotolewa kwa mkopo na pia madeni ya muda mfupi ikiwemo benki overdraft. Sehemu ya nne ni mikopo. Hii inajumuisha madeni ya muda mrefu yanayotokana na mikopo ya benki na sehemu nyingine zinazohusiana na mambo ya mikopo, na nyingine ni madeni mengine ya muda mrefu. Sehemu ya tano ni thamani ya uwekezaji. Hii ni fedha na vitu mbalimbali ambavyo mjasiriamali amewekeza kwenye biashara. Sehemu ya sita ni faida ya biashara kwa jumla. Hii inajumuisha faida iliyopatikana tangu kuanzisha kwa biashara mpaka hivi sasa. Sasa hebu tuangalie mfano wa taarifa ya mizania. Ili kufahamu vizuri jinsi ya kutengeneza taarifa ya mali, madeni na uwekezaji katika biashara, nitatumia mfano wa duka la Bwana Mangi. Kwa mfano, tunataka kufahamu taarifa ya mali, madeni na uwekezaji katika biashara ya duka la Bwana Mangi ilipofika tarehe 30 Septemba 2021. Tarehe 30 Septemba 2021, hali ya biashara ya duka la Bwana Mangi ilikuwa kama ifuatavyo. Kwanza ni mali ya kudumu ambapo kuna nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 30, kuna mali na magari pamoja na bodaboda ambayo thamani hapa nafikiri ni bodaboda, thamani hapa ni shilingi milioni 2,500,000. Kuna vifaa mbalimbali vya duka ni shilingi milioni 4 na pia kuna furniture shilingi milioni 2,500,000. Pili ni mali isiyo ya kudumu ambayo inajumuisha fedha iliyoko benki ambayo ni milioni 1,200,000, madeni ya wateja wa biashara ambayo ni 400,000 na thamani ya vifaa ndani ya store ni shilingi 800,000. Tatu ni madeni ya muda mfupi ambayo ni shilingi 600,000. Nne ni madeni ya muda mrefu ambayo ni shilingi milioni 3. Tano, thamani ya uwekezaji ambayo ni shilingi milioni 4. Tano, thamani ya uwekezaji ambayo ni shilingi milioni 4. Na sita ni jumla ya faida ya biashara ambayo ni shilingi milioni 1. Sasa basi, taarifa ya mali, mikopo na uwekezaji ilipofika tarehe 30 Juni 2021 kuhusiana na duka la Bwana Mangi itakuwa kama ifuatavyo.